Siku ya leo kuweza kupata kibali kwa ajili ya kwenda kusoma hotuba ya leo. Amen, amen.
Amen.
Kama jinsi kiongozi amesema, kwa majina naitwa Trezo, pia tena ni mwinjilisti ambaye ninaye mke mmoja na ameshashimama tayari. Tuna miezi 3 kwenye ndoa.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Bado tukingali wapya. Basi nampenda sana mke wangu.
Amen, amen, amen.
Basi tutakwenda kusoma hotuba ya leo, historia kuzaliwa kwa mlima wa Sinai. Huduma ya mlima wa Sinai ambayo imezaliwa na mjakazi wa Bwana Mungu Salima Juma. Salima Juma ni mtu wa asili ya Kongo, mke wa mume mmoja ambaye ni Sadiki Ngoma, akiwa na watoto 7. Mjakazi wa Bwana Salima Juma ameingia Marekani.
Samahani kidogo, nimeona tuko tuna. All right, so that way you don't have to bend your neck.
Basi tutakwenda polepole ili kila mtu aweze kuelewa. Hotuba, historia ya kuzaliwa kwa mlima wa Sinai
The history of the birth of Mount Olive.
ambayo umezaliwa na mjakazi wa Bwana,
Sorry, Mount of Sinai,
ambao umezaliwa na mjakazi wa Bwana Mungu Salima Juma.
whom has been given birth to the servant of God, Salima Juma.
Salima Juma ni mtu wa asili ya Kongo,
Salima Juma is from Congo,
mke wa mume mmoja
the wife of one husband by the name of Sadiki Ngoma.
Sadiki Ngoma, kama anaweza kashimama,
If he would stand.
wakiwa na watoto 7.
They have 7 children together.
Mjakazi wa Bwana Salima Juma
The servant of God, Salima Juma,
ameingia Marekani katika state ya Nebraska
came to the United States in the state of Omaha, Nebraska,
mwaka wa 2016
the year 2016, the month of July,
mwezi wa 7 tarehe 22.
The 22nd.
Shukurani kwa Mungu.
Thanksgiving unto the Lord.
Kitabu cha Yohana 15
The book of John 15,
mstari wa 16.
verse 16.
Namshukuru Mungu amependezwa na kunichagua mimi Salima Juma
I thank God because he has been pleased and chosen me, Salima Juma, to be his servant.
niwe mjakazi wake, si katika mapenzi ya damu
It is not by power, nor by will, nor by blood,
na nyama, bali katika mapenzi yake Mungu Baba aliyeniita.
but by the grace of God, by the will of God. The Father was called me.
Amena.
Amen.
Namshukuru mume wangu na watoto wangu kwa moyo wao wa upendo
I thank my husband and all my children for their loving hearts
na juhudi kunitia nguvu katika wito huu.
and all their strength pushing me forward unto my calling.
Pia nashukuru kanisa langu,
And I thank my church,
mchungaji wangu Chondo Mlondani na kamati ya kanisa
my pastor, Chondo Mlondani, and the congregation of the church
kwa kunilea,
by taking care of me,
kunifundisha, kunivumilia na kunitia nguvu.
teaching me, being patient with me, and also giving me strength.
Na washukuru ndugu na marafiki kwa kuniombea
I thank friends and families praying for me and also giving me hope and heart.
na kunitia moyo. Utasoma Waefeso
If we read the book of Ephesians,
sura ya 4 mstari wa 13.
chapter 4, verse 13,
Mjakazi wa Bwana Salima Juma
the servant of God, Salima Juma,
ameokoka mnamo mwaka wa 2022.
was saved the year of Salima Juma was saved in the year 2022.
Ukamilisho wa wito kuitwa kwa muombaji na nabii wa Bwana.
She was called to be a prophetess for the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Siku moja mjakazi wa Bwana Salima Juma
One day, the servant of God, Salima Juma,
alipokuwa akilala,
When she was sleeping,
akaona mtu amemletea mtoto mgonjwa
she saw someone bringing unto her a sick child.
ili amwombee.
That way she can pray for that child.
Alipomwombea mtoto huyo,
And when she prayed for that baby,
Bwana Yesu akamponya.
the Lord Jesus Christ saved the baby and healed him.
Baadaye akaona mfereji,
And then she saw like a river, and inside of it,
ndani yake kulikuwako watoto watatu
there were three children.
waliomwangalia sana.
They were looking at her very much.
Kisha wakamwambia, kisha wakamuomba chakula,
And then they told her, and they asked her for food.
naye akawapeleka nyumbani kwake
And she took them home to her house, and she fed them food.
akawalisha. Kisha mtoto mmoja wa kike akakutana naye njiani akasema,
And then on her way home, she met with a baby, with a little girl, and she said, "Mother,
"Mama, mimi naumwa sana,
I am very sick.
hivyo naomba unipeleke kwako ili uniombee."
So I pray, or I seek you to take me to your house and pray for me."
Salima Juma akasema, akamwambia, "Mbona mimi sina chumba cha maombi?"
And Salima Juma said, she told her, "I do not have a house for prayer."
Huyo mtoto akasema,
And that baby said, "No, mother.
"Hapana mama, kuna mtu aliniambia kwamba una chumba cha maombi,
There's a person who told me that you have a house for prayer.
na akanambia nikuje kwako nitapata msaada na uponyaji."
And they told me to come to you that I will receive help and healing."
Hivyo basi mjakazi wa Bwana Salima akakubali,
So the servant of the Lord, Salima, agreed,
akampeleka.
and she took the child home.
Alipofika nyumbani akamwombea kwa jina la Yesu, mara binti huyo akapona.
When she arrived home, she prayed for the baby in the name of Jesus, and the baby was healed.
Hivyo ule binti aliyepona akasema,
So the baby that was healed, she said,
"Nimeona ndoto,
"I saw a dream.
hapo kumejengwa hema kubwa sana na ndani yake mulikuwa watu wengi."
There was built like a tent, and inside of it were many people.
Kisha mjakazi wa Bwana Salima akaona mtu mrefu sana
And then the servants of the Lord Salima Juma saw a person who was very tall,
mwenye mavazi meupe na utukufu.
who had white clothes and very glorious.
Akamjia akamwambia,
He came to her and said to her, "Salima,
"Salima, chukua fimbo hii uende.
take this stick or rod and go.
Chukua wanakondoo nyumbani mwako.
Take the sheep inside of your house.
Agizo langu kwako,
My promise to you,
usije ukapoteza hata mmoja wa kondoo hao."
do not lose neither of these sheep."
Kisha akapewa kitabu,
And then she was given a book,
Mathayo 15 mstari wa 24.
Matthew 15, verse 4.
Unabii kutoka kwa Mungu kupitia mjakazi wa Bwana Salima,
A prophecy from the Lord through the servants of God, Salima Juma.
pia na ukathibitika na manabii wengine.
And it was also confirmed by other prophets.
Mjakazi wa Bwana Salima
The servants of the Lord, Salima,
akasikia sauti ikimuita na kusema, "Salima, Salima mwanangu,
she heard a voice calling her and saying, "Salima, Salima, my child,
nimefungua mbingu juu yako
I have opened heaven for you,
na bendera zimesimama juu yako.
and the flags are standing for you.
Nenda ukafungue chumba cha maombi na kuwaombea wagonjwa, nao watapona."
Go and open a room for prayer and pray for the sick, and they will be healed."
Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 10 hadi 13.
The book of Mark, chapter 6, verse 10 to 13.
Mungu akasema, ambia watu wote ndani ya makanisa
The Lord said, "Tell all people inside of churches
watubu dhambi zao,
to repent of all their sins,
kwa sababu ndani yao mumekuwa watu wanafiki,
because inside of them there have been hypocrites,
wazinzi,
adulteries and fornicators,
wagomvi,
people were causing arguments, drunkard,
walevi, wenye kupenda pesa
those who are lovers of money,
na wenye kupungukiwa na upendo.
and those who do not have love inside of them.
Yote hayo ni Mungu alisema watubu.
All of this are the people whom God told to repent.
Unabii kutoka kwa watumishi wengine,
Other prophecies from other servants,
mchungaji na manabii Wakaniambia,
A preacher and other prophets told me,
mchungaji na nabii wakanitembelea,
a preacher and other prophets came to me, and they told me,
wakaniambia ya kwamba yeye na nyumba yake
her and her house,
watamtumikia Mungu,
they will serve the Lord,
mume wake na watoto wake nao watakuwa watumishi wa Mungu.
her husband and her children, and they will also be servants of God.
Amena.
Amen.
Ndoto.
Dream.
Alipokuwa kwenye ndoto,
When she was in a dream,
aliona akisafiri sehemu fulani
she saw that she was traveling somewhere.
na akakutana na mjakazi na nabii wa Bwana
And there she met with the servants of the Lord,
Revera Anna Nyasa.
Rivera Anna Nyasa.
Ndipo akasikia sauti kutoka kwa mjakazi na nabii
And that's when she heard a voice from the prophet of the Lord,
wa Bwana Revera Anna Nyasa
Rivera Anna Nyasa.
akimuuliza Salima, unaenda wapi?
She was asking Salima, where are you going?
Yule uliyekutana naye
The one that you met with
ni mjakazi na nabii wangu,
is a servant and also a prophet of mine.
anaenda kwako kubariki chumba cha maombi.
She's going to you to bless the room of prayer.
Aliposikia maneno hayo,
When she heard those words,
akageuka na kurudi nyumbani kwake.
she turned and went back home.
Akaambatana na wajakazi wa Bwana
And she also went with the servants of the Lord,
pamoja na watu watatu.
along with the other three people.
Kisha mjakazi wa Bwana Anna Nyasa
Then the servants of the Lord, Anna Nyasa,
akabariki chumba hicho cha maombi
she blessed that room of prayer.
tarehe 3
The date was the 3rd,
mwezi wa 8
the month of August,
mwaka wa 2023 ndani ya mkutano wa maombi na mafungo kwenye mlima wa Mzeituni,
2023. And a conference of Mlima Mizeituni, Mount of Olives, in Missouri.
Missouri. Katikati ya umati wa watu, mjakazi wa Bwana akanichagua mimi na kusema, wewe ni mjakazi wa Bwana, umepewa chumba cha maombi
Among all those people, the servants of the Lord, she chose me and said, you are the servants of the Lord and you have been given a room of prayer
na huduma ya maombezi.
and also a service to pray for others.
Utawawekea wagonjwa mikono kwa jina la Yesu watapona.
You will place your hands on those who are sick, and by the name of Jesus they shall be healed.
Mungu ameniambia nitakuja kubariki chumba hicho cha maombi
The Lord told me, I will come and bless that room of prayer
na maombezi kwa wagonjwa
and all the prayers for the sick and those who have special needs.
na kwa wenye mahitaji. Asante Mungu kwa kutimiza unabii wako.
Thank you, God, for confirming your prophecy.
Mungu awabariki nyote.
And may the Lord bless you all.
Mkutano huu umefanywa hapa Omaha,
This conference was here in Omaha, Nebraska,
Nebraska, tarehe 4 mwezi wa 11
the 4th, the month of September,
mwaka huu tarehe 2023,
the month of October 2023.
kwenye mkutano wa kubariki mjakazi wa Bwana Salima Juma
The conference where Salima Juma was blessed
na kufungua chumba cha maombi
and to also open the room of prayer, the Mount of Sinai.
mlima wa Sinai. Imesomwa na mwinjilisti wako Tresor Sumaili.
It was read by Evangelist Tresor Sumaili.
Basi acha Mungu awabariki.
And may the Lord bless you all.
Ushuke Roho wa Bwana, ushuke tupate furaha. Asema Bwana wa mabwana sema. Oh, asema Bwana wa mabwana sema. Oh, asema Bwana wa mabwana sema.
Dada Salima, umepokea wito huu ukiamini kuwa ni Bwana amekuita?
Salima Juma, he, utakuwa tayari kuchukuliana na huduma hii wakati wa shida, wakati wa raha? Nijibu, ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Dada Salima, utafanya huduma kwa wakati unaowezekana na wakati usiowezekana?
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana. Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Dada Salima Juma, watu watakujia kuhitaji huduma usiku wa manane, umechoka sana, tena unaumwa, utawapa huduma chini ya upendo kama sura ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa kanisa.
Ndiyo, ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Unaliamini neno hili kuwa ni neno la uzima?
Ndiyo, naamini yote.
Unaamini kwa neno hili kuwa ni Mungu na sauti ya Mungu?
Ndiyo, ni neno la Bwana.
Nataka kupokea baraka zake Mungu.
Uwezo wako Mungu, chini ya mamlaka ulionipa kuhani na nabii wako, wewe ni mafuta umetoka ndani ya mti, si kitu kabisa, kawaida tu. Chini ya mamlaka haya, kama siku ile Bwana Yesu aliyabariki maji katika harusi ya Kana ya Galilaya, akayafanya kuwa divai. Watu walianza kujiuliza, hii divai ilikuwa wapi? Mbona imekuwa tamu na watu wameshiba sasa? Oh, haleluya! Hayo ndiyo mamlaka ulionipa Bwana. Umesema lolote nitakaloliweka wakfu, nitakalolibariki katika jina lako Yesu, utalifanya kama nilivyokuomba, na kila nitakacho laani kwa jina lako Yesu kitaniheshimu, kitalaaniwa. Mafuta nimekutakasa, ulikotoka siku za mwisho ni siku ngumu, vingine vinatengenezwa na nguvu za kuzimu, na kutakasa katika jina la Yesu, na kutangaza kuwa mafuta pembe ndani ya mafuta, kuweka wakfu, kukamilisha wito wa mjakazi wa Bwana Salima. Kuanza leo hii, mafuta dakika hizi nimekutangaza kuwa mafuta ya baraka kwa ajili ya kubariki na kuweka wakfu. Pokea mamlaka haya, mapenzi ya Mungu yafanyike, ni ndani ya jina la Yesu Kristo aliye Bwana wa kanisa, na kutangaza kuwa mafuta ya wakfu ndani ya jina la Yesu Bwana wetu na baraka. Amen.
Amen.
Nataka kupokea.
Nataka kupokea baraka zake Mungu. Nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Juu ya ahadi napumzika sana. Aliahidi kupata roho ya sawa sawa na bahari, sawa na bahari. Ni neema yake yanileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Sawa na bahari, sawa na bahari, Ni neema yake yanileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Kanisa lake Mungu limeipata mvua, vijito vya baraka vinamiminwa saa. Furaha ya uzima ni kubwa kati yetu, tuimbe haleluya, tumshukuru.
Tafadhali watumishi wahudumu, mnizunguke juu.
Amen.
Msimame kabisa wapendwa, ishara ya kuinua mikono. Hebu inua mikono yako juu rafiki yangu, inua mikono juu. Tunaomba.
Hallelujah.
He sinemerepa. Mfalme na rafiki Yesu Kristo. Kandre Messi krosepa. Ni wakati mzuri kwangu, nina furaha kutumwa na Baba, kutumwa na Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Sijaitwa mke wa waziri, si rais, lakini nina ikisema, ikifanya kwa macho yangu.
Amen. Hallelujah.
Nimekupa nini mimi?
Amen.
Ni neema tu, wala si utakatifu ndani yangu.
Amen.
Bwana, nimeitika. Nimeitika ule wito. Nimeitika ule wito. Ulinituma nenda. Hesikande pa. Nimsikilize nani Bwana? Au mwanadamu au wewe? Bwana, nimekusikia. Sina wasiwasi. Uko Mungu wa kweli. Mungu anayesema hosana garabo shekarasita. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Yeremia akasema mbona siwezi? Mimi ni mtoto mdogo tu.
Amen.
Ukamwambia tazama, nimekuchagua ukiwa tumboni mwa mama yako.
Hallelujah. Amen.
Sana makarasikotis.
Hallelujah.
Bwana Mungu, niseme nini? Acha nikumbuke siku ile Eliya umetaka kumchukua. Wana wa manabii wakamwambia Elisha, bwana wako usiku huu anaondoka. Sani garagara.
Amen.
Elisha akamwendea Eliya.
Hallelujah.
Akasema, Bwana wangu, Bwana wangu, ninakuomba. Ninakuomba.
Amen.
Nakuomba unigawie roho wako mara mbili, unigawie. Hatukupewa vipawa kwa sababu tujivune.
Hallelujah.
Hatukupewa vipawa na karama kwa sababu tusifiwe.
Amen.
Umetuweka katika huduma, umetoa mamlaka ili tuwape wengine.
Hallelujah.
Kandre mesepai.
Amen.
Bwana, namleta mjakazi wako. Petro akamwambia kilema mbele ya mlango wa hekalu, mimi hizo fedha na dhahabu sina, ngana karabukusha. Hebu nitazame nikupe nilicho nacho.
Amen.
Bwana, kilichomo ndani yangu nimekiweka wakfu toka usiku, kwamba Bwana utumike na mjakazi wako. Kwa sababu ulimuita Bwana, ulimuita wewe.
Hallelujah.
Giza lipo kubwa limetanda, vitisho vya adui vimesimama, lakini Bwana wewe ni nuru gizani. Namleta mikononi mwako, kamilisha sasa. Ni siku nyingi ulimwendea kwa ndoto, ukamwendea kwa maono, ukapata unabii, akaupokea, ukamwambia hivi na vile. Sasa leo ni siku ambayo sasa umeenda kuthibitisha chumba hiki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Bwana akuinue. Bwana funga sasa, shusha vile vipawa, shusha vile vipawa, shusha vipawa, shusha vipawa, shusha vipawa.
Hallelujah. Hallelujah.
Mamlaka, mamlaka ya kuponya na Kuokoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya kuhubiri habari njema za Yesu.
Hallelujah. Amen.
Watu wengi wamjue Kristo kupitia yeye. Hebu weka lijamu kinywani mwake, weka lijamu ulimini mwake, hebu weka kala moto ulimini mwake.
Amen. Amen. Amen.
Hebu Bwana mtakase, funua macho yake, takasa macho yake yaone mbali na karibu. E Bwana, weka upana wa akili zake.
Amen.
E Bwana, apate kutafakari na kuelewa, apate kuyapambanua maneno yako, Mfalme na Bwana wangu.
Amen.
Hosana karabusha. Mupe hekima Bwana, mupe hekima, hatakutana na manabii wazee alivyokutana kijana yule na nabii mzee. Bwana anamtuma Beteli, anamwambia usilale kwa mtu, usile kwa mtu. Lakini yupo nabii aliyekuwa amekwisha kataliwa na Bwana. Akamwendea kijana, akamwambia Bwana anasema, mabwana anasema wamekuwa wengi. Mungu msaidie kujua kupambanua sauti, kujua kupingana na wale mbweha wanaokuja na sura ya nuru, kumbe ni giza.
Hallelujah.
Bwana, naomba mtumie, naomba mtumie.
Hallelujah.
Roho wa Bwana shuka, vipawa vya Roho Mtakatifu shuka, mamlaka ya kuponya shuka, mamlaka ya neno la Mungu shuka, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana, weka uwezo, kwa sababu neno lako linasema tutawawekea mikono wagonjwa nao watapata afya. Kila atakayemnyoshea mkono apate afya. Kila atakayemwombea apate neema ya Mungu, apate uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wangu na Bwana wangu, mjakazi huyu kuanza leo hii namkabidhi mikononi mwako, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Uwezo wa Roho Mtakatifu ukamfunike na kumjaa. E Mungu, ulivyomfunika Daudi, kuanza sasa Mungu na siku zote za maisha yake, acha watu wengi wakujue. Mtangaze katika mji huu Bwana, si kwa ajili ya majivuno wala kushindana, bali kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya utukufu wako, ili kujenga mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Masanegosh.
Asante Yesu. Amen.
Kawashukia kama maji ya Mwokozi. Yawe kawashukia. Oh. Roho wa Bwana kawashukia kama maji ya Mwokozi. Ayawe Roho Mtakatifu kawashukia kama maji Mwokozi. Baba kawashukia. Roho wa Bwana kawashukia kama maji ya Mwokozi. Yahweh, haleluya. Roho Mtakatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi. Roho wa Bwana kawashukia kama maji ya Mwokozi. Yahweh, Roho wa Yesu kawashukia kama maji ya Mwokozi. Yahweh, haleluya. Roho Mtakatifu kawashukia kama